Karibu msikilizaji kwenye simulizi fupi iitwayo LOLITA NAGUBIKWA NA MACHOZI. Utangulizi. LOLITA ni msichana anayekumbana na mikasa mbalimbali ya kusikitisha katika harakati za maisha yake. Ndani ya mkasa wake huu unakutana unyanyasaji wa kijinsia kutia ndani utapeli wa mapenzi, lakini maisha ya msichana LOLITA yanatoa sura na maana halisi ya mapenzi. Pamoja na kuelewa dhana na maana halisi ya mapenzi, LOLITA anapambana na vikwazo mbalimbali ili kuweza kujikwamua kimaisha. Je, ataweza kuvuka vikwazo hivyo akiwa salama? Vile vile lipo swala la rushwa. Hiyo rushwa inatolewa katika mazingira gani na vyombo gani hasa vinavyohusika? Ukitaka majibu ya maswali hayo, fuatana nami ndani ya riwaya hii ya kusisimua LOLITA NAGUBIKWA NA MACHOZI. Simulizi yetu inaanza ifuatavyo. Maskini mdogo wangu. Ni sauti iliyosikia kwa mbali kidogo. Niliposikia mlio wa kitasa cha mlango sikushtuka, kwani imekuwa ni kawaida kwa madaktari na wauguzi kuingia katika chumba hiki wakati wowote ule, lakini sauti hiyo ilinifanya nisikilize kwa umakini zaidi, kwani haikuwa ngeni masikioni mwangu. LOLITA anaanza kutusimulia simulizi yetu. Niliyafumba macho yangu dhaifu kwa shida kidogo wakati nilipokuwa nimesikia sauti hiyo. Mtu huyo alisikika akiwa anaingia kwa tahadhari kubwa sana ndani ya chumba, pengine kuchelea kunisumbua nilikuwa nimelala ndani ya chumba hiko. Sikuogopa kusumbuliwa, bali niliogopa upweke. Pengine angenijia tena mtu yule aliyenifanya niugue hadi watu wakakata tamaa. Hata hivyo, ile sauti ilinipa faraja na matumaini mapya kabisa. Punde baada tu ya mlio wa kitasa, mlango ukafungwa taratibu sana kwa namna ile ile ya tahadhari. Bado nilikuwa sijamuona vizuri. Nikapepesa macho huku na kule, na ndipo nilipoweza kumuona yule ambaye alikuwa akija humu ndani. Nilikuwa nimemsubiria kwa muda mrefu sana, hadi nilikuwa nakata tamaa kwa kuona aidha niliowatuma kwake basi hawakufikisha ujumbe au yeye mwenyewe hakutaka kuja kuniona. Kadri alivyokuwa ananisogelea ndivyo nilivyokuwa narejewa na matumaini mapya kabisa. Alikuwa ni dada Beatrice. Sasa kiwingu kilitanda katika yale macho yake mazuri, kilionyesha kudondosha mvua ya machozi, ukasababisha mchomo mkali sana katika moyo wangu. Machozi yangu sasa hayakuwa na kizuizi tena, yaliporomoka kama mto. Dada Beatrice akanikumbatia kwa nguvu, huku sote tukiwa tunalia sasa, moyoni nikiwa na furaha ya kuonana naye tena. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nishakata tamaa, nilitamani nimuone kabla mauti yangu haijanijia. Najua fika kuwa wengi wangeweza kuhuzunika, hasa mama yangu, dada na wadogo zangu, lakini bado nilitamani kufa tu. Hamu ya maisha kwangu haikuwepo tena, japo nilikuwa nimefanya siri, sikutaka wengine wajue. Sielewi ni wangapi ambao wangeendelea kunililia baada ya mauti yangu kunifika, lakini pia sijui ni wangapi ambao wangefurahia, maana najua kabisa si kila anayekuchekea machoni basi anakupenda. Nikafikiria zaidi mama yangu, sijui angezimia mara ngapi pale ambapo angeweza kusikia sipo tena duniani. Najua hata dada Beatrice, pia wadogo zangu Filipo, Lina, David na Lita, Nora na Seba. Jumla tulikuwa tuko watu 8 katika familia ya baba na mama Bite, kama tulivyokuwa tumezoea kufupisha jina lake. Filipo pamoja na ule umri wake mdogo wa ujana alionekanika kukata tamaa kila alipokuwa anakuja kuniona, na mara kadhaa nilibaini akiwa analia, japo alijitahidi kuficha, lakini mimi niligundua, japokuwa pia sikupenda kumdadisi kwani niliogopa kuyaibua machungu yangu mwenyewe moyoni. Lina yeye alilia wazi wazi kabisa na kuongea kwa uchungu sana. Dada, mimi sitaki ufe, alilalama Lina. Nani amekwambia kwamba nakufa? Aling'aka mama kwa ukali sana. Kwani kuugua ndo kufa? Alitetea mama bila kuwepo mtu wa kumjibu. Ni kama vile Lina aliona kuwa anadanganywa tu. Wengine walitoa macho kwa mshangao mkubwa sana bila kusema chochote. Walionekanika kupigwa na bumbuazi huku macho yao yakiongea kuliko kinywa. Lita na Nora walikuwa ni mapacha, lakini sio wale wa kufanana. Seba ndiye alikuwa ni mdogo wetu wa mwisho kabisa. Japo mama alijitahidi kuficha hisia zake, lakini nilijua kwamba akiwa mbali na mimi alilia sana. Kuna siku alikuja hospitalini pale macho yakiwa yamemwiva hasa. Mimi nilizoea kumtazama bila hata kumuuliza mabadiliko yale.
Zaidi sana nilikuwa najaribu sana kujichangamsha ili yeye asiendelee kunyong'onyea. Hivyo ndivyo ilivyokuwa familia ya mzee Kurwa, baba yangu mzazi. Watoto wa kike tulikuwa tuko watano na wa kiume watatu. Baba alisahaulika sana katika familia baada ya kutokuwepo nyumbani kwa muda mrefu. Mimi ndiye ambaye nilikuwa namfuatia dada Beatrice, kisha Filipo, Lina, David, Rita ambaye alikuwa ni mkubwa katika wale mapacha, yani Kurwa. Nora ndiye alikuwa ni Doto na Seba alikuwa ni wa mwisho kabisa kwa baba na mama. Najua pia familia ya mjomba Lawrence ilingenililia sana. Walikuwa na mengi sana ya kukumbuka maishani mwao. Katika hali ya kawaida nilitakiwa nimshukuru sana mjomba na familia yake, hasa kwa upendo na kunithamini sana, lakini zaidi sana ile nia yao ya dhati kabisa ya kutaka kuiona hatima njema kwangu. Pengine mjomba akiwa amekusudia kwamba nije kuisaidia familia yetu, hasa mama yangu ambaye alikuwa ni dada yake. Maskini mdogo wangu LOLITA, ulikosa nini kwa Robinson hata ukajitosa katika maisha haya ya fedheha? Aliongea dada taratibu huku akiwa ananitazama usoni na kuyakatisha yale mawazo yaliyokuwa yanapita haraka kichwani mwangu. Nilitazama kando kwa kitambo na ghafla nikamgeukia dada. Ni baada ya kudondokiwa na yale machozi, kwani bado alikuwa analia. Tena kwa sasa alikuwa analia kwa kwikwi. Alijaribu kujizuia tu, lakini wapi, ni kama vile alikuwa anazidisha. Mimi bado nilikuwa nimemkodolea tu macho, nikihisi kwamba ule mfereji wa machozi kutoka katika jicho langu la kulia yalikuwa yakikatisha juu ya mwanzi wa pua yangu na kwenda kuunganika na yale ya jicho la kushoto ambayo tayari yalikuwa japo kwenye shavu langu la kushoto na kuunda ule mfereji usiokuwa rasmi. Ingawaje macho yangu yalikuwa yameganda katika paji la uso wa dada Beatrice, lakini akili yangu ikarudi nyuma kwa mwanaume huyu Robinson. Mwanaume aliyenipenda na kunithamini. Halikuwa kusudi langu kuacha kumpenda na kumthamini mtu huyu, lakini penzi langu la dhati alikuwa kwake. Maskini mie. Laiti kama niliyempenda kiasi kile angelikuwa hai, mwanaume huyu namhurumia sana. Kwani hata nilipojaribu kumpenda sikuweza kabisa msikilizaji. Maana sikutaka ajue kuwa sikumpenda kwa dhati. Nilijua kwamba ni kiasi gani angeweza kufadhaika, lakini bado upendo wangu wa kulazimisha haukusaidia. Naikumbuka vizuri barua iliyokata kabisa mawasiliano yangu na Robinson na kuniacha katika kiza kinene. Ni baada ya barua hiyo nilipokuja kubaini ule umuhimu wa Robinson kwangu. Sasa naanza kujuta kwa mara ya kwanza maneno yale ndani ya ile barua yananifanya niugue. Sehemu ya barua iliyokuwa inasomeka hivi: nilikupenda sana LOLITA, nakupenda na nitaendelea kukupenda. Ni maneno mazito ambayo hata tulipokutana naye tu kwa mara ya kwanza alinitamkia. Kisha barua ikaendelea tena kusema, tafadhali LOLITA, elewa kuwa nakupenda, naomba unipe nafasi katika moyo wako. Ulipokee penzi langu, lipokee penzi langu LOLITA, lipate nafasi ndani ya moyo wako. Kumbukumbu ya maneno hayo yalifanya ule mfereji wa machozi uongezeke jamani. Tulipoanza kuzoeana nilichukulia ni urafiki wa kawaida, lakini lilipokuja swala la mapenzi kwangu likawa ni gumu sana, kwani tayari moyo wangu ulikwisha jaa tayari, japo nilionekanika kama chizi, maana aliyeujaza moyo wangu hakuwepo tena duniani. Nikajikuta katika kitendawili, hata nimwambie simpendi, wakati mwingine najiuliza peke yangu. Lakini jinsi ambavyo alikuwa amejitoa kuisaidia familia yangu, nikajikuta niko njia panda. Japo ukweli unabaki pale pale kwamba sikumpenda kimapenzi. Bora tungeishi kama dada na kaka tu, maana hata bila ya moyo wangu kukosa nafasi, lakini sikupenda kuolewa na mzungu. Najivunia sana Uafrika wangu na ningependa nijenge maisha na familia ya Mwafrika mwenzangu bila kuchagua kabila wala taifa. Ni wakati akijiandaa kuja kunivisha pete na kutoa mahali kwetu nilipomwandikia barua ya kumjulisha kuhusu msimamo wangu. Ni barua hiyo iliyomfanya Robinson avunje mkataba wake wa kazi na kurudi kwao, akiwa ameniachia barua iliyoendelea kunihuzunisha huku familia nzima ikinilaumu kwa kuniona kama vile aliyepiga teke bahati yake. Machozi yangu yalifutwa taratibu kwa kitambaa na dada Beatrice.
Akanibusu katika shavu langu ambalo lilikuwa limebakia ngozi na mfupa tu maskini. Niliinua macho yangu na kumtazama dada usoni, na akatabasamu. Bila shaka kwa kuficha ile huzuni iliyokuwa imemtanda ghafla. Usilie mdogo wangu, haya yamekwisha pita na yaliyopita si ndwele. Tugange aliyopo na yajayo sasa, alisema dada akipapasa mkono wangu. Nilijaribu kulazimisha ile ngozi yangu ukavu ili nami nitabasamu japo kidogo, lakini ikazidi kukamana kukataa kabisa kusogea. Hivyo nikabaki na mkodolea macho tu. Lile tabasamu lake likachanua tena ule mtazamo, na ile tabasamu lake lilimfanya apendeze sana dadangu. Afya yake ilikuwa ni nzuri sana. Ni muonekano huu pia ambao ulionirudisha nyuma zaidi miaka 15. Kwa wakati huu dada alikuwa na mchumba na mahali ilishatolewa, wangefunga ndoa yao tu mapema mwakani. Naamini labda kwamba hicho ndicho kilichomfanya dada apendeze sana. Muda huu na namna tulivyokuwa tukitazamana kulizirudisha fikra zangu zaidi miaka 15 iliyopita. Tulikuwa kijijini kwetu Magamba, kijiji kilichopo Lushoto katika mkoa wa Tanga. Tulikuwa tuko mbele ya nyumba yetu ya udongo, mimi nikiwa nimeelekeza macho yangu kwenye banda lingine la mbao. Hilo lilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya wazazi wetu tu na wale watoto wadogo. Banda hilo lilikuwa limeezekwa bati na lilikuwa na vyumba vinne. Chumba kimoja kilikuwa cha sebule, cha pili kilikuwa cha wazazi, cha tatu cha wale watoto wadogo wa kiume na cha mwisho ni cha wale watoto wadogo wa kike. Lile banda la udongo lilikuwa limeezekwa kwa nyasi, nalo lilikuwa na vyumba vinne pia. Chumba kimoja tulitumia kama sebule. Hapo ndipo tulipokuwa tunakaribisha wageni wetu nyakati za mvua. Nyakati za jua tuliwakaribisha chini ya kivuli cha mti wa mkungu. Chumba cha pili kilikuwa cha kulala mimi na dada. Cha tatu kilitumiwa na watoto wakubwa wa kiume, Filipo na David. Chumba cha nne kilikuwa cha wageni, na nyuma ya banda hili kulijengwa ghala la kuhifadhia mazao likiwa limeungana na chumba cha jiko. Ndani ya jiko ndiko tulikokuwa tunahifadhi vyombo vyote vya jikoni. Kuna namna ambapo tulitengeneza vikabati vya miti tu tulivyokuwa tunahifadhia vyombo. Tulikuwa bado tunatazamana na macho yetu yaliongeza zaidi maneno halisi kabisa. Mikono yote ya dada Beatrice ilikuwa iko juu ya mabega yangu. Mkono wangu wa kulia nikiwa nimeuzungusha mgongoni mwake na ule wa kushoto nilikuwa nimeshikilia ule mfuko mdogo niliokuwa nimepewa na dada Beatrice mwenyewe. LOLITA mdogo wangu, ona familia yetu ilivyokuwa duni. Unaondoka mdogo wangu, lakini nenda ukijua kabisa kwamba unakwenda ukiwa kama balozi wa nyumba hii. Unajua ni jinsi gani ambavyo nilikuwa nimelilia sana nafasi hii, lakini haikuwa bahati yangu. Sio kwamba eti sikuwa na akili LOLITA, bali ni ule tu maskini wetu ambao ulionikosesha haki yangu na kunipokonya kabisa utu wangu. Nasikitika kwa kuwa kwamba unaondoka, lakini nafurahia kwa sababu unaelewa kabisa kuwa unakwenda kutafuta ukombozi wetu sisi sote. Alitulia kidogo na kumeza funda la mate akaendelea. Ona nilivyozeeka kabla ya umri wangu, aliongeza akiwa anatazama kando, bila shaka kwa kuyakumbuka yale yaliyokatisha elimu yake. Akaonekanika kama aliyekuwa akiukagua mkono wake wa kulia, akitazama ile ngozi yake iliyokuwa imeanza kusinyaa. Maneno ya dada yalikita akilini mwangu na yalikuwa ni ukweli mtupu. Nakumbuka vizuri jinsi dada alivyotoa machozi ya furaha baada ya matokeo ya mtihani darasa la 7 kutoka, kwani alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 15 waliochaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya mwaka huo. Dada na hao wenzie 14 walitakiwa waingie kidato cha kwanza katika shule mbalimbali za sekondari ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Wanafunzi 9 walikuwa wavulana, 6 walikuwa ni wasichana. Kila mtu ndani ya familia yetu alifurahia sana matokeo hayo. Furaha ya mama ilimpeleka mjini Tanga kwa baba ambaye alikuwa akifanya biashara huko. Alikwenda ili kumchukulia dada mahitaji ya shule tayari kwa ajili ya kuingia kidato cha kwanza. Vifaa alivyokuwa anatakiwa kununua dada vilikuwa ni vingi kiasi kwamba mama asingemudu hata hizo sare za shule. Sembuse ule mlolongo vikorokocho chungu nzima. Hata hivyo sikuwahi kujua wala kuuliza aina ya biashara aliyokuwa anaifanya baba huko mjini Tanga na kusababisha atengane na familia yake.
Binafsi sikuona sababu ya baba kutuacha huku shamba, maana na sisi tungehamia huko, bila shaka maisha yetu yangelikuwa bora zaidi. Sikupata kudadisi hata mara moja mpaka baada ya safari maalumu mama alipokuwa amekwenda huko. Kwa nini sikuwa nimependa kujua? Hata mimi sina jibu kiukweli. Nachojua ni kwamba tu sikuwahi kumsikia hata mama akiongelea aina ya biashara aliyokuwa anaifanya baba huko Tanga mjini. Labda bado nilikuwa na akili za kitoto, au labda ni zile taarifa kuwa baba alikuwa na mwanamke mwingine huko. Jambo la kuwepo mwanamke mwingine katika ndoa ya mama lilituchukiza sote. Maana baba sasa ni kama vile alitutelekeza zaidi ya kwamba alikwenda kutafuta. Tayari maisha yetu na mtazamo wetu yalikuwa yameshajengeka kuwa maisha yetu yataendelea kuwa ya dhiki kwa sababu ya huyo mwanamke. Maana inasemekana kwamba huyo mwanamke ndiye aliyetunza pesa yote ya biashara. Hivyo ilikuwa ni kwamba hata kama baba angehitaji pesa, mwanamke ndiye alikuwa na maamuzi kwamba ampe au asimpe. Makubaliano ya baba na mama ilikuwa ni kwamba baba aende kutafuta, akifanikiwa angelikuja kutuchukua na sisi. Lakini sasa ametugeuka na kumsaliti hata mkewe. Dada alitakiwa ajiunge na shule ya sekondari ya wasichana Korogwe, lakini sasa matumaini yake yalizimika kama taa ya kibatari wakati wa upepo mkali au kimbunga. Pale mama aliporudi safari yake ya Tanga, uso wake tu ulitosha kabisa kuelezea kuwa huko alikotoka mambo hayakuwa shwari. Tulimpa pole, machozi ndiyo yaliyokuwa yamejibu pole hizo. Mama alilia kama mtoto mdogo. Ingawaje kilio chake kilikuwa cha chini chini, hakutaka kuwapa watu faida. Dada aliishiwa nguvu na kukaa chini akiwa amejinamia. Mwanangu, nasikitika kwamba bidii yako ya shule na masomo ya msingi imepotea bure, aliongea mama kwa masikitiko katika kile kilichokuwa kimejaa majonzi, huku akiyafuta yale machozi kwa upande wa kanga ambao alikuwa ameuvaa. Baba yako hana pesa na mimi pia sina pesa, itabidi ubaki nyumbani ili unisaidie. Kauli ya mama ilikatishwa na kilio cha dada. Kilikuwa ni kilio kikali kilichofanya hata majirani wataharuki, wakizani kwamba kulikuwa na taarifa ya msiba. Wengi walijitahidi kumfariji na walimpa mama ushauri mbalimbali, ukiwemo ule wa kwenda kukopa pesa kwa mzee Mdoe, mzee tajiri kijijini hapo ambaye alikuwa na mali nyingi, japo nyingi zilikuwa ni mali za dhuluma. Mzee huyo alikuwa na mifugo, mashamba, magari hapo kijijini kwetu. Ushauri wa kwenda kukopa mama aliuafiki, akiamini kuwa angejitahidi hata kwa kuongeza kilimo cha mboga mboga na biashara ndogo ndogo ili kurejesha pesa za mzee huyo. Tunamshukuru Mungu Baba, chakula halikuwa tatizo kubwa sana. Mama alikuwa ni mkulima mzuri wa mahindi na kunde, japo alitumia zana duni sana, lakini tulikuwa tunaweza kupata chakula cha kutosha kula kwa mwaka mzima. Laiti kama baba angemuunga mama mkono, bila shaka angelima sehemu kubwa zaidi na pengine angeweza hata kuuza ili kupata mahitaji mengine ya kubadilisha mboga. Pengine mama angeenda Tanga kifua mbele kwa kijua kuwa baba pia angefurahia ufaulu wa dada. Lakini alijikuta akikutana mwanaume mgeni kabisa machoni pake. Huyu hakuwa mzee Kirua, baba yetu mzazi ambaye mama alikuwa anamwita mume wake. Baba alikuwa amebadilika sana kitabia. Alimpa mama majibu makavu kana kwamba hatukuwa watoto wake. Sasa tegemeo la mama likabaki kwa tajiri Mdoe. Unajua kuandika mama? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la tajiri Mdoe kwa mama alipokuwa amekwenda huko kuomba mkopo wa kumpeleka dada Beatrice kidato cha kwanza. Laiti mama angejua kile kilichokuwa katika moyo wa tajiri huyu, wala hata mama asingethubutu kukanyaga katika nyumba ya tajiri huyu. Hapana baba, mimi sijui kusoma wala kuandika, alijibu mama kwa unyonge, akiumia sana moyoni kwa kuikosa nafasi ya kwenda shule. Na wewe mzee mwenzangu hapo? Aliuliza Mdoe akimgeukia baba mkubwa aliyekuwa akifuatana na mama. Hapana, alijibu baba mkubwa kwa mkato, bila shaka akitambua kuwa Mdoe alikuwa akimkejeli, kwani alikuwa anafahamu kabisa kuwa baba mkubwa hajui kusoma wala kuandika. Mdoe mwenyewe aliishia darasa la 7, lililokuwa likimpa kiburi cha kuwaonea wengine pale kijijini. Basi kesho kutwa mtoe mwanao aje achukue, maana kuna mkataba wa kusaini hapa, alifafanua Mdoe akichekea moyoni. Nafanya hivyo kwa sababu ni lazima tu kuwepo na makubaliano ya namna ambavyo itakavyokuwa imelipwa pesa yangu. Nitamjulisha na mjumbe wangu pia, alisema mzee Mdoe. Kama pesa yangu haitalipwa kama tulivyokubaliana, nitachukua sehemu ya shamba lenu, alisema mzee Mdoe. Na Mama Bite Akijiamini moyoni kuwa ni lazima tu angerejesha kwa wakati, hivyo alimjibu hivi, sawa baba, alijibu Mama Bita kwa kujiamini sana. Mdoe alikuwa na wake wengi na watoto wengi pia, lakini hakuwa mtu wa kutosheka. Alitawaliwa na tamaa kila upande, na hizo tamaa zake ndizo zilizomsababishia kuwa mdhulumati. Angedhulumu mchana kweupe akiwa na macho makavu kabisa, akitazama bila kupepesa macho. Akiwa ameisuka mipango yake vyema kabisa. Siku ilipowadia, Mdoe alikuwa akimsubiri kwa hamu sana. Mama aliondoka nyumbani na dada Beatrice wakiwa wana matumaini makubwa sana. Baba mkubwa naye aliambatana nao kwa ushahidi tu kwa upande wa mama. Mdoe naye alisema kwamba angeandaa shahidi wake. Walimkuta mzee Mdoe barazani. Karibuni. Walikaribishwa na Mdoe mwenyewe. Asante sana, waliitika mama na baba mkubwa kwa pamoja. Karibuni mkae, aliongeza Mdoe akiwaonesha viti vinne vitupu vilivyokuwa viko mbele yake. We ingia hapo ndani, kalani atakupa karatasi za kusaini, utasaini kisha uje nazo hapa, aliamrisha Mdoe na kumgeukia Beatrice, na bila shaka mama na baba mkubwa wakachekelea kimoyomoyo. Dada akanyanyuka na kuenda chumba alichoelekezwa. Huko alimkuta kijana mmoja wa umri wa kati ya miaka 20 na 22. Keti tafadhali, alisema kijana yule akiwa anamtazama dada kwa masikitiko sana. Dada hakuweza kusoma hisia za kijana yule, labda kwa vile akili yake ilikuwa imeelekezwa zaidi kwenye kupata pesa aende shule. Asante, alijibu dada kwa mkato, akikiendea kiti alichokuwa ameelekezwa kilichokuwa kipo mbele ya huyo kijana na kukaa. Na hivyo viti viwili vilivyokuwa vimeipamba meza hiyo ndogo iliyokuwa ipo kwenye kona moja ya chumba hicho, akiwa tayari amekaa juu ya kile kiti. Sasa walitazamana na kijana huyo. Zaidi ya meza hii hapa kwenye kona nyingine ya chumba hicho lilikuwa limesimama kabati madhubuti la chuma. Dada alikagua chumba hicho kwa macho ya haraka tu akiwa anahisi hofu moyoni. Hakuelewa hofu ile ilikuwa inatokana na nini. Unakwenda shule gani? Ni sauti ya huyu kijana iliyomshtua dada kutoka katika mahangaiko ya moyo. Naenda Korogwe, alijibu dada akimtizama kijana huyo usoni. Lakini kijana mwenyewe akaepuka macho ya dada kwa kutazama pembeni. Hongera, aliongea kijana yule huku tabasamu hafifu likimtoka. Yule kijana aliinuka na kuliendea lile kabati. Dada aliyatupa macho yake upande huo akitarajia kuona mabunda ya noti yakiwa yamepangana tu ndani ya kabati lile, lakini macho yake yalikutana na lundo la mafaili. Yule kijana akachomoa faili moja kisha alipekua kwa muda kidogo kabla ya kuchomoa humo karatasi moja na kuitazama kidogo huku akiwa anajitahidi dada asiione ilivyokuwa imeandikwa humo ndani, bila dada kugundua kwamba ile ilikuwa ni hila. Mngechelewa kidogo tu mngeweza kunikosa, maana nina safari ya kwenda mjini Tanga. Nina tiketi ya saa 4:30 hivyo utasaini haraka ili niwahi gari, alifafanua kijana huyo bila dada kugundua kwamba ule ulikuwa ni uongo ndani yake. Sawa, alijibu dada Beatrice, na kijana yule alimfuata sasa. Bila shaka dada akiwa na furaha pia. Huko nje mazungumzo yalikuwa yakipamba moto kati ya mzee Mdoe, baba mkubwa na mama. Saini hapa, alihimiza yule kijana akiwa anamuonesha dada mahali pa kusaini, akionekanika ni mwenye haraka sana. Dada alisaini kwa haraka na bila shaka kwa kiwewe tu cha kupata pesa, na yule kijana akaziondoa haraka sana zile nyaraka ili dada asipate fursa ya kuweza kugundua chochote kilichojificha katika mkataba ule. Ingia chumba hicho hapo, utamkuta muhasibu humo ndani, akupatia hizo pesa unazohitaji. Dada aliinuka na akiufuata ule mlango kama alivyokuwa ameelekezwa. Alipofikia mlango akasimama na kumgeukia yule kijana kwa mashaka sana. Fungua uingie, kama muhasibu hayupo msubiri hapo hapo, anakuja sasa hivi. Alimwambia haya huku yeye akiwa anapiga hatua kuelekea kule nje kwa kina Mdoe. Maongezi bado yalikuwa yanaendelea. Mzee, tayari karatasi hizi hapa, amekwisha kusaini, alisema kijana yule alipomfikia mzee Mdoe. Vizuri, alisema Mdoe akizipokea zile karatasi akiwa hana wasiwasi wowote ule, kwani alijua kuwa wale aliokuwa nao pale hawakujua kusoma, hivyo wasingegundua hila yake ni nini au ile nia yake mbaya katika mkataba ule. Mhasibu yupo? Aliuliza Mdoe huku akiwa anazisoma kimya kimya karatasi zile. Ametoka mara moja mzee, ila hata kawia, alijibu kijana. Na binti nimwambia kwamba msubiri, alisema yule kijana.
Atasubiri mpaka saa ngapi? Na mbona nimemjulisha toka mapema kuwa asiondoke kwenda popote pale asubuhi? Aling'aka mzee Mdoe akimtazama kijana usoni. Na mbona nilimueleza binti kwamba alete mwenyewe? Inakuwaje kwamba unaleta wewe? Aliongea swali Mdoe kabla hajajibiwa lile la kwanza. Sikujua mzee, alijitetea kijana. Ila pia nitaka nikuage maana muda unakimbia sana, aliongeza yule kijana huku akiwa anatupia macho ile saa yake kubwa pale mkononi. Basi kawahi usije ukaachwa, alisema mzee Mdoe akiinuka. Kijana naye aligeuka na kuondoka zake. Samani, nakuja jamani, alisema Mdoe alipokuwa ameufikia ule mlango kama aliyekuwa amekumbuka kuwa alikuwa amesahau kuaga wageni wake. Bila samani baba, alisema mama kwa unyenyekevu, mzee Mdoe akiwa amekwisha upita ule mlango. Laiti mama angejua. Huko ndani dada aliingia katika kile chumba akiwa katika hali ya wasiwasi, kwani mara tu mguu wake ulipotua mle ndani, macho yake yalitua juu ya ile meza ambayo ilikuwa na maburungutu ya pesa juu yake. Meza hiyo ilizungukwa na viti viwili vilivyokuwa vinatazamana, tofauti na chumba cha kwanza. Hiki meza yake ilikuwa ipo katikati. Pia kulikuwa na kabati la chuma likiwa lipo kwenye kona kama kile chumba cha kwanza. Hili pia lilikuwa la chuma. Beatrice alisimama kwa mbali akiyatazama maburungutu yale ya pesa kwa hofu sana. Mtego, alisikia sauti ndani yake. Kaa hapo uzihesabu hizo pesa. Sauti ilimshtua nyuma yake na kumfanya ageuke ghafla na kukutana na sura ya mzee Mdoe. Nikirudi utaniambia ziko ngapi, aliongeza Mdoe akigeuka akirudi alikotoka. Dada alisogea katika meza ile kwa uoga, akakaa kwenye kiti na kuanza kuyafungua maburungutu yale ya noti. Kichwani akajiuliza kile kilichomwaminisha Mdoe hata akadiliki kumwachia pesa zote ni nini. Alipokwisha kuyafungua akaanza kuyahesabu kwa uangalifu mkubwa sana. Kule nje mzee Mdoe aliongea kidogo na wageni wake kisha akainuka ghafla. Na mtazama mhasibu wangu hapa, alisema Mdoe akielekea katika uchochoro wa kulia wa nyumba yake. Wageni wote wawili hawakuonesha wasiwasi wowote ule, wakaendelea kusubiri kimya. Pengine kila mmoja alikuwa na mawazo yake bila kuyatoa mawazo hayo kwa mwenzake. Utafikiri walikuwa wakisali. Huku ndani Beatrice akaendelea kuhesabu zile pesa na kuzipanga vizuri. Lakini kila alivyokuwa anakazana kuzihesabu na kuzipanga ndivyo macho yake yalivyokuwa yanazidi kuwa mazito. Mara chache alijaribu kuyafikicha huku akiwa anaongeza bidii ya kuweza kuyakaza ili aendelee kuziona vizuri. Usingizi gani huu jamani? Alijiuliza moyoni aliposikia macho yake yakizidi kuwa mazito, huku akihisi kwamba viungo navyo vilikuwa vinakosa nguvu ya kuhimili hali ile. Sasa mikono ilikosa nguvu ya kushika hata zile fedha. Alihisi kama vile giza zito lilikuwa linataka kumwangukia. Hali hiyo ilimpa hofu na kutaka kukimbia, lakini alipojaribu kuinua mguu hakuweza kabisa hata kusogeza sembuse kukimbia. Kila alipokuwa anakazana kufungua macho ndivyo alivyokuwa anazidi kufunga. Sasa hata kichwa kilimwelemea, macho yakafumba kabisa na kile kichwa kidogo kilidondokea pale mezani taratibu kabisa. Wakati akizilalia zile noti, hakuwa na uwezo tena wa kuhisi chochote. Kila kitu sasa kilikuwa nje ya uwezo wake. Ghafla huko nje, baba mkubwa na mama walishtukia tu akizingirwa na kikundi cha watu wanne. Mmoja wao alikuwa na gobore, wengine walibeba fimbo na marungu. Hali ile ikawashtua baba mkubwa na mama pale barazani. Mnafanya nini hapa? Aliuliza mmoja aliyeonekanika kuwa ni kiongozi wao. Ndiye aliyekuwa na gobore, akionekanika kumaanisha kila alichokuwa anakisema. Umbo lake na macho yake vingeweza kabisa kumwogofya yeyote yule aliyekutana naye awapo na hali alionayo kwa sasa. Mama na baba mkubwa wakatazamana kwa mshangao. Pengine baba mkubwa akimlaumu mama kwa kumtumbukiza katika janga lile, na mama kwa upande mwingine alibaki kushangaa mabadiliko yale. Hofu ikamwingia alipofikiria kwamba Beatrice bado alikuwa yuko mle ndani. Alihamishia macho yake na kuyaelekeza pale mlangoni bila kujali vitisho vya miamba ile. Hofu ya ghafla ilimjaa tu kwa mara ya kwanza tangu alipoingia pale. Alijuta kuja huku na Beatrice. Aliporudisha macho yake kwa miamba ile, tayari machozi yalikuwa yakimtiririka kwa hofu na uchungu. Alimfahamu vema mzee Mdoe kwa tamaa zake kwa wanawake. Baba mkubwa aliitazama tena miamba ile ambayo ilikuwa imeiva kwa hasira sana. Mnajitia jeuri sio? Aliuliza yule kiongozi wao kwa hasira sana, huku wengine wakionekanika kukaa tayari kutekeleza amri yoyote ile watakayopewa. Baba mkubwa alijaribu kujieleza, lakini ilikuwa ni sawa kabisa na kumpigia mbuzi gitaa acheze. Mama sasa Hakuwa hata na ile nguvu ya kuweza kufungua mdomo wake sembuse kutamka chochote. Sasa kwa usalama wenu potea, aliamuru yule kiongozi wao. Kuna binti yetu humo ndani. Alijiteba mkubwa akiwa anaelekezea kidole kwenye ule mlango wa kuingia ndani. Hofu ilikuwa ni dhahiri machoni mwake. Rungu moja mgongoni ilitosha kabisa kumfanya asijue kwamba alikuwa amepitia njia gani kufika nyumbani kwake. Mzee Mdoe aliogopwa kwa kutumia pesa zake kupindisha sheria. Lakini pamoja na hali hiyo, mama alijikuta kesho yake akiamkia kituo cha polisi. Macho yake yamemvimba kwa sababu ya kulia. Kilichompa uchungu zaidi ule umri mdogo wa Beatrice na kile ambacho kingeweza kumpata mikononi mwa yule nduli. Saa moja baada ya mama kufika katika kituo kile cha polisi, mzee Mdoe naye akawasili kituoni hapo na gari yake ya kifahari. Aliingia bila kuwatazama mama ambaye alikuwa amekaa pale nje kama vile hamjui. Ba mkubwa alikuwa yuko ndani akiandikisha maelezo yake ili wampatie PF3 kwa ajili ya matibabu. Wewe ndo mzee Mdoe? Aliuliza askari ambaye alikuwa mapokezi. Ndio kijana, alijibu mzee Mdoe kwa jeuri sana. Wewe ndiye ambaye uliyemteka nyara mwanafunzi? Aliuliza tena yule askari. Mimi sikumtorosha, alijitetea mzee Mdoe akimwangalia askari yule usoni. Nililetewa na baba mkubwa wake na mama yake kama yalivyokuwa makubaliano yetu na baba mzazi wa binti. Alitulia mzee Mdoe huku kicheko cha dharau kikimtoka. Ilivyokuwa ni kwamba miaka mitatu iliyopita babake alikuja pale kukopa pesa kwangu. Makubaliano yetu yalikuwa endapo kama angelishindwa kulipa ndani ya miaka mitatu, basi deni hilo lingehesabiwa kama ni mahali ya binti yake. Hivyo jana babake mkubwa na mamake ndipo kama amemleta. Alimalizia Mdoe kujieleza kwa kujiamini sana. Kauli hiyo ilimshtua sana baba mkubwa ambaye alikuwa akimalizia kuandikisha maelekezo yake kwa askari mwingine. We, hayo sio makubaliano yetu. Tulichokubaliana ni kwamba lilikuwa ni shamba na wala sio mtoto. Aling'aka baba mkubwa kwa hasira na kumfanya mzee Mdoe acheke sana. Mkataba wetu unasema hizo pesa zingegeuzwa na kuwa mahari ya binti. Aliendelea kutamba mzee Mdoe tu na kumfanya baba mkubwa ajisikie uchungu sana. Maana sasa aliona kabisa wazi ule mpango mchafu ambao alikuwa ameupanga. Akatamani kwamba laiti kama mdogo wake angelikuwepo, kama kuna mtu ambaye alikuwa amepata mshtuko katika maelezo haya ni Mama Bite. Maana hakuna hata mmoja aliyokuwa analijua. Kilua mumewe aliamua kumficha na kumshirikisha kaka yake kama shahidi, akiamini kuwa angeweza kurejesha fedha hizo kabla ya muda huo. Kilua alitaka ile iwe siri kati ya watu watatu peke yake, yaani yeye, kaka yake na mzee Mdoe. Bila kujua ule mchezo mchafu aliokuwa ameukusudia Rodi Mdoe, kama walivyokuwa wamezoea kumuita. Hata hivyo, baba na baba mkubwa walivyoujua ule mkataba sivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Rodi yule. Alijua fika kuwa si baba mkubwa wala baba ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika. Hivyo akawa na uhakika kabisa kuwa lazima tu yeye angeibuka kuwa mshindi katika ule mchezo. Ikiwa mambo kama hayo yangelitokea sasa, lazima Rodi huyo angechezea miaka 30 jela kwa uovu wake uliokuwa umekubuhu. Baba alikuwa ni nyapala katika shamba la mkonge, na mshahara aliyokuwa anampa ulituwezesha kabisa kuishi maisha ya kawaida. Sare za shule na chakula havikuwa shida kabisa kwetu, maana hata katika kilimo alimsaidia mama na kufanya wapate mazao mengi zaidi. Ziada iliuzwa na kupata fedha ambayo ingelikuwa ni malipo ya kuandaa mashamba kwa msimu mwingine, pia kununulia mahitaji mengine mbalimbali. Akiwa mzee aliyebobea katika tabia ya ufuska, hakukosa kunusa ule uzuri wa Beatrice tangu akiwa mtoto sana. Akawa amepania kumpata kwa hila yoyote ile. Bidii ya masomo aliyokuwa nayo Beatrice darasani ilimtia hofu sana Lodi Mdoe, kwani hakutaka binti avuke darasa la 7 kwa kuwa baba yetu alipania tusome sana. Hasira yake ya kukosa elimu alikusudia kuimalizia kwetu, na kwa ile kazi ambayo alikuwa nayo na bidii waliokuwa nayo katika kilimo na ufugaji, wasingelishindwa kutusomesha. Lodi Mdoe kwa kulijua hilo akaanza mikakati yake tangu binti akiwa darasa la 4. Mdoe alipanga na kibarua mmoja hivi kwa jina la Kisauti ili aziibe pesa zote za mshahara wa vibarua hao wa wiki. Baba ndiye ambaye alikuwa anapewa mishahara ya vibarua wengine ili awalipe mishahara. Kisauti alifanikiwa kusababisha baba afukuzwe kazi na kufanya lengo la Lodi Mdoe lifanikiwe.
Tena akiwa anakabiliwa na kesi ya wizi. Hata hivyo, kwa vile lilikuwa ni kosa lake la kwanza, tajiri akafuta kesi. Ni katika kipindi hiki kigumu kwa baba na familia yetu kwa ujumla, Lodi Mdoe alijifanya kuwa karibu sana na baba na baba mkubwa, kwa vile alikuwa anatakiwa alipe fedha ile ili kesi ifutwe na kumfanya baba amkumbuke Lodi Mdoe. Mdoe alifurahi na kuahidi kumsaidia baba. Nitakupa hiyo pesa ya kulipa na mtaji wa kufanya biashara, alitamba mzee Mdoe. Baba akafurahi sana bila kuona ule mtego ambao ulikuwa uko nyuma ya msaada ule, ila akamshauri aende Tanga mjini, huko angeshukia kwa ndugu yake Mdoe ili akafanye kazi hapo katika kupata uzoefu na kuongeza mtaji. Baba alifika Tanga na kupokelewa na tajiri mmoja aliyekuwa anaitwa Mashaka. Alipata ajira katika mgahawa wa tajiri huyo. Baba alikuwa ni mtu mwenye kupenda maendeleo, kwani baada ya mwaka mmoja tayari alikuwa na mgahawa wake mwenyewe. Ulikuwa ni mdogo sana, lakini uliokuwa unakuwa kwa haraka. Jambo hilo halikumfurahisha kabisa Lodi Mdoe, kwani taarifa zile alizipata kwa Mashaka. Alifuatilia sana habari za baba, maana nia yake ilikuwa ni kumkandamiza tu na wala sio kumwinua. Kukua kwa mradi wa baba lilikuwa ni tishio kwa Lodi Mdoe. Ni jambo hilo ambalo lilimfanya afunge safari hadi Tanga. Aliyoyakuta yalimnyima kabisa usingizi, kwani aliona kabisa kwamba mafanikio ya baba yangemkwamisha kutimiza azima yake. Sasa alibuni mikakati mipya. Ni wakati huo wa safari ya mzee Mdoe huko Tanga, baba alipomjulisha Lodi Mdoe kuwa angeenda nyumbani karibuni ili akapunguze lile deni lake. Kama baba alidhani kuwa alikuwa anamfurahisha Mdoe, kumbe alikuwa anakosea sana. Furaha ya Mdoe ilikuwa ni kumuona baba akididimia. Utanilipa taratibu, mimi sina kabisa wasiwasi na wewe, acha tu mtaji ukue kwanza, alijibaraguza mzee Mdoe bila baba kugundua kwamba ile ilikuwa ni hila ya Mdoe, kumpumbaza tu ili atekeleze azima yake kiulaini. Licha ya wake wengi aliokuwa nao Lodi Mdoe, bado alikuwa na vimada wengi kwenye kila kijiji. Ni miongoni mwa vimada wake hao alikomuibua Waridi. Huyu hapa alikuwa amepewa mafunzo ya wiki nzima kabla ya kutumwa Tanga kwenda kumfanyia Mdoe kazi yake maalum. Kama ilivyokuwa kwa baba, Waridi naye alipokelewa na kuajiliwa na Mashaka. Kwa kuwa mgahawa wa baba haukuwa mbali na ule wa Mashaka, haikuwa ngumu kwa Waridi kumzoea baba. Hivyo kila Waridi alipokuwa anapata nafasi, alikuwa yuko mgahawani kwa baba. Na kila alipoenda alikuwa na malalamiko ya hapa na pale. Baba naye akawa anamsikiliza bila kugundua kwamba ile ilikuwa ni hila ya Waridi. Na vile mgahawa wa baba ulikuwa unakuwa haraka sana, akaona kuwa kuna haja ya kuongeza mtu mwingine, japo tayari alikuwa na vijana wawili. Hivyo miezi miwili tu ya kuzoeana tayari Waridi alikuwa ni mfanyakazi wa baba. Bidii ya Waridi ya kazi, mafunzo aliyopewa na mzee Mdoe akaongezea na yale ya kungwi wake, yalifanya kazi haraka sana. Polepole baba akajikuta akimpenda Waridi. Taratibu pesa za matumizi alizokuwa akituma nyumbani zikapungua na hatimaye kukatika kabisa. Nakumbuka pale mama alipodiriki kwenda kufuatilia baba baada ya kimya kirefu, hali aliyoikuta huko, alirudi akiwa kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Hata hivyo, alimudu kujikaza na kuanza upya maisha yake magumu na machungu sana. Alianza kununua mazao kwa watu pale kijijini kwetu na kwenda kuyauza Mombo na Same kwa siku tofauti, akipata faida kidogo tu. Kwani hata hayo mazao yenyewe alichukua kwa biashara ya mali kauli. Yaani pia mahitaji ya familia yalikuwa makubwa mno, kwa kuwa familia nayo ilikuwa kubwa pia. Haikuwa ajabu siku nyingine hata tukilala na njaa, kwani kabla ya Waridi mahitaji mengi ya nyumbani yalikuwa yanatoka kwa baba, na hata kwenye kilimo alikuwa na usaidizi. Lakini sasa mama alilima mwenyewe kwa jembe la mkono. Hivyo kwa mwanzo aliweza kulima sehemu ndogo tu, akajiongeza taratibu taratibu hadi sasa alikuwa anaweza kuvuna chakula cha kutosha kutumia kwa mwaka mzima. Waridi akiwa ni mtunzaji wa pesa yote ya biashara, alikuwa ni mgumu kutoa pesa hata kwa baba mwenyewe. Hivyo ikawa ni kwamba jambo akilikataa tu Waridi limekataliwa kwa baba, na akilikubali limekubaliwa kwa baba pia. Hili ndilo ambalo likamtokea Mama Bite alipokuwa amekwenda kufuatilia mahitaji ya shule kwa ajili ya Bite. Labda bahati tu ni kwamba Waridi na baba hawakuishi chumba kimoja, Kila mmoja alikuwa na chumba chake tu katika mitaa tofauti. Wakati Bite akimaliza shule ya msingi, hali ya baba kipesa haikuwa nzuri sana. Tayari Walidi alishatimiza kazi aliyokuwa ametumwa na mzee Rodi Mdoe. Kilichokuwa kimebaki kwa Walidi ilikuwa ni kufuatilia malipo yake tu ya pili kwa mzee Mdoe, akichanganya na ile aliyochukua kwa baba, angekwenda kufungua mgahawa wake tu kwa uhakika. Lengo la Lodi kumfanya baba kuwa masikini tayari lilikwisha kufanikiwa. Hivyo sasa ulibakia mkakati uliokuwa umebaki wa kumpata dada Beatrice. Kwani alijua kwamba atakapokwenda kudai deni lake lazima angerudi na dada. Kwani sasa alikuwa na uhakika kabisa kwamba baba asingeweza kabisa kuzilipa hizo pesa, na hivyo lazima dada Bite angetolewa kafara tu kwa kuolewa na zee hilo lisilokuwa na haya hata chembe. Mbaya zaidi, katika ule mkataba wake feki aliongeza kiwango cha ili deni lionekanike kubwa. Ujanja mwingine aliofanya ilikuwa ni kuacha nafasi ya Bite kusaini ili ionekanike kuwa na yeye alikuwa amekubali. Bahati nzuri ilikuwa kwa mzee Mdoe, lakini bahati mbaya ilikuwa kwa Beatrice na familia nzima, kwani sasa Bite alijipeleka mwenyewe akisindikizwa na mama na baba mkubwa bila kujua kwamba walikuwa wako mtegoni. Polisi alikuwa akimhoji mzee Mdoe akadai ushahidi. Lodi Mdoe akafungua mfuko wake na kuutoa mkataba ule na kumkabidhi askari yule. Ina maana haya ndio yalikuwa makubaliano? Aliuliza askari yule kwa mshangao. Bila shaka akashindwa kuamini kama yupo mzazi atakayeweza kumtosa binti yake awe sadaka namna ile. Ndiyo, alijibu Lodi Mdoe akifurahia ushindi. Mwongo, alitaharuki baba mkubwa kwa hasira sana. Ninachokijua mimi ni kwamba mlikubaliana na mdogo wangu kwamba angekukatia sehemu ya shamba na sio mtoto tena mwanafunzi. Aliongeza kulalamika baba mkubwa. Sikiliza mzee, aliingilia kati yule askari akimuonesha baba mkubwa ule mkataba feki. Mkataba huu hapo unathibitisha kile ambacho alichokisema huyu mwenzako. Naona kabisa hata binti amesha saini kabisa naye. Aliongea askari yule na kumfanya Mabite asogee karibu zaidi. Mama, haya yote aliyokuwa anayasikia yalikuwa ni mapya kwake, na laiti kama angelijua hayo mapema asingejipeleka tu kwa Rodi Mdoe kuomba mkopo. Pengine pia alijiuliza kwa nini shemeji yake hakumjulisha hayo alipoona anaenda kwa mtu yule yule ambaye tayari mume alikuwa na deni. Maana hata kama ni hilo shamba basi lingegawanywa mara ngapi? Mimi nilisaini nini wakati hata kuandika sijui? Aliuliza baba mkubwa kwa mshangao sana. Kuna jina lako hapa na alama ya dole gumba lako hapa, alisema askari yule na kuwakatisha tamaa kabisa mama na baba mkubwa. Baba mkubwa alimtumbulia macho yule askari kama mjusi aliyebanwa na mlango kabla ya kumgeukia mzee Lodi Mdoe. Alikutana na lile tabasamu lake tu la kifedhuri. Wote mama na baba mkubwa walichanganyikiwa hasa kwa kujua kuwa mpaka muda ule hawakujua aliko Bite na hali yake aliyokuwa nayo, maana bado hawakuwa wamemuona. Kilichowauma zaidi ni ule uongo wa Mdoe ambao uliowafanya waonekanike kana kwamba hawakuwa na akili timamu. Na kwa mara ya kwanza baba mkubwa karani kitendo chake cha kuto kujua kusoma na kuandika, lakini pia alishangazwa ni namna gani hata Beatrice anayejua kusoma na kuandika akakubali kusaini mkataba ule. Hiki ni kini macho tu cha aina yake. Alijikuta kinong'ona tu baba mkubwa alipogundua kwamba tayari Lodi Mdoe alishakuwa na hatua nyingi sana mbele yao. Beatrice alipopata fahamu tayari wiki moja ilikuwa imekwisha pita. Ilimchukua masaa kadhaa kabla hajaweza kukumbuka yale yaliyokuwa yametokea. Hali aliyojikuta nayo ilimkatisha tamaa kama sio kumwogopesha na kumshtua sana. Ndani ya chumba kigeni na yale maumivu aliyokuwa anayasikia vilimfanya achanganyikiwe kabisa. Kwa namna kichwa kilivyo kinamuuma, aliamua kukilaza kimya juu ya mto. Alishtushwa na mtu aliyekuwa amekuja kukaa pale kitandani. Akayafumbua yale macho yake mazuri taratibu. Ni macho hayo hayo ambayo daima yalimchanganya mzee Mdoe. Macho yake yakagongana na macho ya mzee Mdoe. Binti alishtuka na kuinuka pale kitandani. Kisha akamtazama Mdoe kwa macho ya hasira sana. Alitaka kupiga kelele. Pumzika mpenzi, daktari ameshauri kwamba upumzike kitandani kwa wiki moja zaidi, alisema mzee Mdoe bila aibu wala hata kujisikia vibaya. Beatrice aliumia sana moyoni, kwanza kwa kujua kwamba amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzee huyo bila ya kuwa na ufahamu. Pengine kilichomkera zaidi ni ile kweli kuwa umasikini wao ulimtumbukiza katika janga lile. Maswali mengi yalipita kichwani mwake, ni pamoja na kule alikokuwa mama yake na baba mkubwa walikokuwa wamekuja naye pale kwa Mdoe. Alipokumbuka shule aliangua kilio cha nguvu sana. Amri za Lodi Mdoe za kumnyamazisha hazikufua kitu, kwani kadri alivyokuwa anajitahidi kumnyamazisha ni kama vile alikuwa anachochea moto ili uwake zaidi. Kilio cha Beatrice sasa kilimkosesha amani Lodi yule, maana sasa ilikuwa ni fujo nusu ya kichaa. Alichoweza kufanya Lodi huyo ilikuwa ni kumwita daktari wake ili amchome sindano ya usingizi, lakini akakataa kata kata. Alichotamani Beatrice ni kufa tu, na tayari alishajaribu mara mbili akawa wa kulindwa. Hakuamini kabisa kupiga teke ile nafasi yake ya kuingia kidato cha kwanza pale Korogwe Sekondari hadi pale alipoambiwa na daktari wake, una mimba ya wiki moja. Alitamka kwa masikitiko Daktari Maida, mwanamke wa makamo kidogo hivi ambaye alikuwa akiendea kwenye umri wa miaka 40. Dada alimtazama mama huyo kama jinamizi la kifo. Daktari Maida aliyagundua mawazo yake akamwonea huruma. Pole sana, alisema taratibu huku akivishika vidole vyake kwa upendo. Beatrice, we kama una nia ya kusoma utasoma tu. We ni msichana mwenye akili nzuri sana. Walimu wako wanakusikitikia sana. Alitulia kidogo bila shaka kuona vile ambavyo dada alikuwa anapokea yale maneno. Yale macho ya kukata tamaa hayakuwepo tena. Mahali pale palichukuliwa na macho yenye shauku ya kutaka kujua zaidi namna ambavyo angeweza kujikwamua katika mtego ule. Walimu wako walitaka kumshtaki mzee Mdoe, lakini saini yako ndio ambayo ilikuwa ni kikwazo na kumpa yule baba ushindi wa kibabe. Saini yangu? Aliuliza dada kwa mshangao. Ndio. Ile fomu uliojaza siku ile ili mama akopeshwe fedha kwa ajili ya kuweza kupeleka shule haikuwa imeandikwa hivyo. Tayari mzee huyo alikwisha kufanya utapeli wa hali ya juu kabisa na kuwatia nyote ndani ya mtego wake na mkanasa kirahisi kabisa. Si wewe, baba mkubwa wako wala mama yako wote mlikuwa mmegundua ule mtego. Akatulia kidogo Daktari Maida na kumtazama dada ambaye alikuwa amedua. Usijali Beatrice, tuombe tu Mungu Baba kujalie uzae salama. Utaweza kwenda tu kusoma, alisema daktari huyo kwa uhakika kabisa. Nani atanipokea tena shuleni daktari? Aliuliza dada katika hali ya kukata tamaa kabisa. Mzee Mdoe amekuchelewesha tu maendeleo yako, lakini kusoma utasoma tu, alimalizia Daktari Maida kwa uhakika kabisa. Dada alionekanika kupata matumaini kidogo, japokuwa hakuwa na uhakika kama hilo lingewezekana vipi. Labda jambo la kupewa mimba katika umri ule tena kwa wakati muhimu kabisa kwake kama ule ilimuumiza sana. Na kilichomkela zaidi ni jinsi ambavyo alivyokuwa amepewa mimba yenyewe na huyo aliyekuwa amempa hiyo mimba. Fikra hizo zilimchefua sana na zilimpa uchungu mkubwa sana. Umri wa Mdoe ulikuwa ni zaidi ya babake. Mbaya zaidi ni kwamba nafasi ya kwenda sekondari ya Korogwe alikuwa anaikosa kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amemtendea mzee huyo. Hivyo alizidi kumchukia na mazungumzo yote yalifanyika kwa sauti ya chini sana. Mazungumzo yote yalifanyika kwa sauti ya chini sana ili Mdoe ambaye alikuwa akisubiri nje tayari kumrudisha dada nyumbani asiadake. Daktari Maida alitupa macho yake mlangoni huku akionekana kutafakari jambo. Bila shaka kuhakikisha kwamba Mdoe hakuwa akija upande ule kabla ya kusema, leo utalazimika kwenda na wiki inayokuja utarudi hapa. Lakini kabla ya tarehe hiyo lazima uwe umesha singizia kuumwa, sawa? Daktari Maida aliweka mkakati wa kumsaidia dada. Hivyo ukija tutakulaza kisha tutashauri hatua nyingine baada ya kulazwa kwa siku kadhaa, sawa? Baada ya mwezi mmoja dada alirudi hapa nyumbani kwa ushauri wa daktari. Mzee Mdoe alitaka kugoma, lakini daktari mkuu Dr. Williamson alipotishia kumshtaki Lodi akanywea. Pia alipewa masharti na vyakula vya kumletea dada kila siku na akafanya hivyo. Dr. mkuu alikuwa amepangwa kazi hospitali ya Bombo, ila huwaga anatembelea hospitali ya wilaya kila mwezi mara moja. Dr. Williamson alizidi kumchanganya Lodi Mdoe kwa kusema kwamba na huyu binti akifa nitakushtaki kwa kusababisha kifo chake kwa kumpa mimba katika umri mdogo. Kama serikali ya Tanzania itashindwa, basi utashtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya haki za binadamu, alisisitiza daktari huyo, akionyesha wazi kabisa kuwa hakuwa na mchezo katika jambo hilo. Mdoe jasho lilimtoka. Ile risala aliyokuwa amesomewa na mzungu huyo ambaye alikuwa yuko nchini kwa mkataba Ilitosha kabisa kumnyima mzee Mdoe usingizi. Dr. Williamson alikijua Kiswahili vizuri sana na hivyo kufanya ujumbe ule umfikie Mdoe kisawasawa, kwani alimueleza bayana kabisa kwamba hatari iliyokuwa ikimkabili Beatrice kwa kubeba mimba katika umri mdogo. Lodi Mdoe alihaa, ule ujasiri wa kibabe ukayeyuka na hofu ikachukua mahala pake. Mdoe akajutia kitendo kile kwa mara ya kwanza. Jambo hilo lilimnyima mzee Mdoe usingizi kwa miezi kabla ya Beatrice kujaliwa mtoto mwenye afya nzuri, huku yeye mwenyewe akiwa salama. Hilo ndilo kila aliyempenda Bite alikuwa analitamani. Baada ya kuruhusiwa, dada alikuja moja kwa moja nyumbani ili kusubiri 40 kabla ya kurudi kwa mumewe. Ni mzee Mdoe mwenyewe alimleta moja kwa moja na gari yake ya kifahari akiwa na furaha ya kumpata mtoto wa kwanza wa kiume. Matunzo kwa Beatrice yalikuwa ni babu kubwa. Ni katika kipindi hicho cha kusubiri 40 mikakati kabambe ilipoandaliwa ili kumpa talaka Lodi Mdoe. 40 ilipokuwa imekwisha, Lodi Mdoe alimfuata mkewe na mtoto wake mzuri wa kiume. Alipofika nyumbani alikutana na talaka, si Beatrice wala mtoto walioonekana pale nyumbani. Mzee huyo alitaka kuchachamaa, lakini vitisho vya kisheria alivyokutana navyo vilimfanya anywe kabisa kwa mara nyingine tena. Baba hakuwa amerudi nyumbani licha ya baba mkubwa kufunga safari hadi Tanga kwenda kumpa taarifa hizo. Dada naye hakuonekanika nyumbani kwa miaka miwili. Pengine hali ya kiuchumi ilizidi kumwendea kombo baba na kumfanya aibwake kabisa familia yake. Na Lodi Mdoe aliogopa hata kumfuatilia mwanae, ingawaje aliagiza kwamba aitwe jina Hamisi, kwani aliogopa kuishia jela. Mipango iliandaliwa na Dr. Maida na Dr. Williamson kuomba msaada wa kisheria endapo kama Mdoe angechachamaa tu na kuleta usumbufu. Kumbe Lodi Mdoe naye alipopata tetesi hizo alikikimbia kijiji kwa kipindi cha mwaka mzima. Hakuwa tayari kabisa kuishia jela. Haikujulikana alikimbilia wapi, maana Tanga hakuwepo. Na hata alipokuja kurudi hakuwa akitoka ndani. Kweli ng'ombe wa maskini hazai, na hata akizaa huzaa dume. Dada alilazimika kusema maneno hayo ya wahenga baada ya wafadhili wake kuondoka hata bila kuonana naye na kufanya yale yote ambayo alikuwa ameahidiwa yasikamilike. Yasikamilike kabisa. Ilitokea kwamba Dr. Williamson alipata dharura akarudi kwa Ulaya na Dr. Maida alienda kusoma. Nafasi ya Dr. Williamson ikachukuliwa na daktari mzawa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Juma kutoka mkoa wa Pwani. Safari ya kwenda Dar es Salaam. Niliinua macho kumtazama dada baada ya kumbukumbu hizo kupita haraka katika akili yangu. Matone ya machozi yalionekana kuporomoka katika yale macho yaliyokuwa yanaonekanika kupoteza ile nuru ya matumaini. Nilimfuta machozi kwa kitambaa nilichokuwa nacho mkononi. Tulipotazamana tena tukakumbatiana. Nenda, msije mkachelewesha wenzenu. Ilitushtua sauti ya mama ambaye alikuwa akituhimiza. Ukitaka kumuudhi mjombako basi mcheleweshe safari zake, akaongeza mama. Mtaongea mtakaposindikizana, alisisitiza mama na kutufanya tuachiane huku tukiwa tunaokota ule mfuko pale chini na kuanza kuondoka taratibu. Nikapata fursa ya kumpa mama mkono wa kwaheri. Msikilizaji, kumbuka hapa tulikuwa tumerudi nyuma ya simulizi yetu, alafu pale nyuma tukarudi tena nyuma ya simulizi yetu. Tulianza na simulizi tukiwa tuko hospitali. Inaonekana kwamba LOLITA alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana na ana matumaini ya kufa tena siku endelea kupona. Lakini tukarudi nyuma kabisa ambapo alikuwa anakumbuka alikotoka na dadake, siku ambayo dadake alikuwa anamwaga kwamba anaenda shule. Ndio hii siku alipokuwa Dar es Salaam kwa mjomba na mjomba wake. Sawa eh? Kwa hiyo siku alipokuwa anagana kwenda Dar es Salaam kwenda kusoma, bado hatujajua ilikuwaje mpaka kuja kukutana na mzungu ambaye inaonekana kwamba alikuwa anaitwa Robinson, aliyekuwa anataka kumuoa lakini LOLITA akakataa. Lakini hatujapata kujua huyo mtu aliyekuwa anampenda zaidi ni nani mpaka alikataa kuolewa na Robinson, kwa sababu huyo mtu ambaye tayari shaga dunia bado alikuwa ameushikilia moyo wake. Au sio bana? Kwa hapa tuko nyuma ile siku ambayo ndo anasafiri kutoka kijijini kwenda Dar es Salaam baada ya dadake kumpigania nafasi ya kwamba yeye aende akasome kwa sababu ndoto zake zilikuwa zimeyeyuka. Na ndoto za dada ziliyeyuka vipi tumeshajua kwamba alipokuwa amemaliza darasa la 7 alitakiwa kwenda kusoma, lakini mzee Lodi, au sio, akamfanyia mchakato pale akamtia mimba, na wale waliokuwa wanataka kumfadhili kusoma tena nao akawa ameondoka, akawa amekosa ufadhili. Kwa ni kwamba alirudi nyumbani akaendelea kuishi nyumbani, na leo hii ndo alikuwa anamwaga mdogo wake aende yeye kusoma, au sio bwana?
Huyu dogo alikuwa na Dar es Salaam. Mambo yalikuwaje huko Dar es Salaam na ikawaje zaidi? Ngoja nikujuze kidogo. Nikapata fursa ya kumpa mama mkono wa kwaheri. Mama alitazama kwa kitambo baada ya kuanza kuondoka. Halafu akatikisa kichwa taratibu kisha akaendelea na shughuli zake tu bila hata kuongea neno. Niliwapungia mkono pia wadogo zangu ambao walikuwa wakicheza chini ya mti kwenye kivuli, na wakanipungia wakiwa wananitazama tu kana kwamba hawakutaka hata niondoke. Nusu saa baadaye tulikuwa tuko tunabisha hodi nyumbani kwa mjomba. Kutoka kijijini kwetu hadi Lushoto mjini ni mwendo wa robo saa. Kutoka Lushoto mjini hadi Isoni kwa mjomba napo ni robo saa. Hivyo tukafanya kutumia nusu saa kuweza kufika kwa mjomba. Maongezi yalipamba moto, nusura tusahau kabisa kubisha hodi tulipokuwa tumefika pale kwa mjomba. Kwa mjomba nao alionekanika kuwa tayari kabisa kwa safari. Hakika kama sio mama kutuhimiza tungewachelewesha kweli eti. Mjomba amerudi Tanzania miaka miwili iliyopita. Alikuwa anaishi Ujerumani Magharibi yeye na familia yake. Alikuwa akifanya kazi kwa mkataba ambao ulimalizika miaka miwili iliyopita. Safari ya kijijini ilikuwa ya kwanza tangu alipokuwa amemaliza nyumba yake miezi mitatu iliyopita. Na wakati akiwa katika harakati za ujenzi ndipo mama alimueleza aliyokuwa yamemsibu dada Beatrice hadi kuipoteza ile nafasi yake adimu kabisa ya kusoma ambayo wazungu huiita golden chance, yani nafasi ya dhahabu. Mjomba alisikitika sana na ndio maana akamshauri mama ili niende nikakae kwao ili anisomeshe. Nilijiona mwenye bahati sana, hivyo kukubaliana na dada kuwa ile ilikuwa ni nafasi ya adimu sana kwa wengi. Tulipobisha hodi tu tayari binti mkubwa wa mjomba ambaye ni binamu yetu alikuja kutulaki. Alitulaki kwa mbwembwe za aina yake tu kwa furaha nyingi ambayo alikuwa nayo. Pamoja na kwamba waliishi nje ya nchi muda mrefu, lakini binamu zetu wakilikijua Kiswahili vizuri sana na walikipenda pia. Kwa hilo nawasifia sana mjomba na shangazi, kwani hata kilugha walikishika kidogo. Binamu yetu Lulu alitulaki kwa kutukumbatia. Na wapenda watu wa namna hii, alisema shangazi, yani mama Lulu alipotuona. Nilikuwa na wasiwasi kwamba mngechelewa, aliongea shangazi. Si tungewafuata, alisema Lulu, na familia yote ilionekanika kutofurahia. Zaidi ya Lulu walikuwepo Beni na Ntobi ambao nao walikuwa wamekuja kutusalimia. Karibuni, aliongea mjomba kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwenye gari alikuwa anapakia mizigo. Asante mjomba. Shikamoo, tulisema na kusalimiana kwa pamoja. Alitikia mjomba salamu yetu na kisha akatuulizia hali ya mama ambaye alikuwa ni mzima wa afya. Acha wakamsalimia mama kwanza, kwani muda nao unakimbia, alisema shangazi huku akiwa anatupia macho ile saa yake kubwa na yenye kung'aa mkononi. Karibuni mkamwone bibi yenu, alisema mjomba akielekeza mkono wake katika ile nyumba nzuri ya kifahari ambayo ilikuwa mbele yetu. Niliona binamu zangu kama watoto waliokuwa wamepata upendeleo fulani hivi toka kwa Mungu Baba. Sisi tulijiona wenye bahati mbaya sana na kama tuliokuwa na mkosi bila kujua kuwa alikuwepo mtu ambaye alikuwa amekusudia kutuharibia baraka zote ambazo Mungu Baba alikuwa ametukusudia. Jumba la mjomba lilikuwa ni kubwa na la kifahari sana. Sikupata kuingia humo ndani tangu likiwa bado kupauliwa. Nilizunguka pale mlangoni bila kujua chumba alichokuwemo bibi kati ya ule msululu wa vyumba ambao ulikuwepo kwenye jumba lao. Mpeleke mwenzako chumbani kwa bibi Lulu, alisema shangazi, bila shaka akiwa amegundua kuwa nilikwama. Vyumba vilikuwa ni vingi na vilikuwa vimesheheni vyombo vizuri na vya thamani, kuanzia viti, meza, makabati, vyombo vya jikoni hadi vitanda. Vilikuwa vizuri na vilivyokuwa vimepangwa vizuri kabisa. Lulu aliniongoza kukiendea chumba cha bibi na baada ya kona kadhaa alisimama mbele ya mlango wa chumba kimojawapo na kugonga. Pita, ilisikika sauti kutoka ndani. Nilijua vema sauti hiyo. Lulu alifungua mlango taratibu na kisha akachungulia. Karibu mjukuu wangu, ilisikika sauti ya bibi. Karibu, pita ndani mjukuu wangu, mbona unasimama mlangoni? Aliongeza bibi bila shaka akiutazama mlango. Japokuwa mimi nilikuwa simuoni. Sema wajukuu zako sio wajukuu bibi, aliendeleza kuzungumza Lulu katika hali ya utani huku akiwa anatupia macho nyuma yake nilikokuweko mimi, na mimi nikasita kidogo pale mlangoni, kwani hapo nilipokuwa nimesimama bibi asingeweza kabisa kuniona. Jambo hilo likamfanya bibi awe na hamu ya kumuona huyo mjukuu wake mwingine ni nani.
Aingie ndani basi nimuone, alisema bibi. Kisia kwanza bibi, unafikiri kwamba ni nani? Aliuliza Lulu kwa utani wake. Bibi aliguna akionekanika kuwaza. Tena ni rafiki yako mkubwa sana bibi, aliongea Lulu. Nyote si ni rafiki zangu? Aliuliza bibi akimaanisha kila neno alilolitamka. Maana ni kweli bibi alitupenda wajukuu zake wote. Kisia basi bibi, alihimiza Lulu.